Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Hello Monday, it's a beautiful day, it's a Monday. I say kwa wale wote ambao wameamka salama salimini kabisa na wako katika shughuli zao time hii hapa, na wale ambao ndo wanaamka wanajikongoja hii time hii hapa kwenda kushughulikia zile kazi au zile mishemishe za kila siku. Lakini kwa wale ambao hawako poa vitandani, Mungu awape afueni, awape aueni waweze kuamka tena. Yes, Monday leo imetukatia katika kaunti ya Diamond Platnumz ambapo ameposti kipande cha behind the scene katika nyimbo yake ambayo sasa hivi inafanya poa sana hapa mjini. Tunaongelea Yatapita. Hii ni ngoma ambayo iko ni inspiration kwa wale wote wanaojitafuta, kwa wale wote wana wapenzi wao ambao bado hawako vizuri financially, lakini wanawavumilia, so wanawaambia yatapita. So Diamond ameposti kipande cha behind the scene ambapo scene hiyo ilikuwa inambidi yeye apande juu ya bati. Sasa mtihani uko hivi kwamba Diamond alikuwa anashindwa au alikuwa anaogopa kupanda pale juu. Kwa hiyo kupitia posti yake kaandika "Give me 100, give me 100 snakes. I can chill with them in the room, but hate, hell no. Even standing on top of the table feels like a suicide attempt to me because I have acrophobia. You can imagine how stressful this one was." Umeona, kaeka hashtag Yatapita akiwa na maana kwamba mpe hata nyoka 100 anaweza kakaa nao katika chumba. Umeona bwana, lakini hata yeye kusimama katika meza ile anashindwa kwa sababu anahisi kama atataka kujiua kwa sababu ana acrophobia. Kwa hiyo anatuambia unaweza ukaimagine kiasi gani kwake ilikuwa ni mtihani. So nikaamua kutafuta kwa wale ambao wasiojua acrophobia manake ni nini, nakwambia is a mental health condition which the individual experience an intense fear of height. Is type of anxiety disorder. A person with acrophobia experiences intense fear and anxiety when they think of tall height or positioned at the significant height. Hapa alikuwa anaelezea acrophobia ni ile hali ya kuhisi kama kusimama ile juu ya ghorofa ile, unaweza kusimama juu ya ghorofa ukahisi kama unataka kuanguka au ukisimama sehemu yoyote ambayo ina kaumbali mrefu kwenye mti, kwenye sehemu yoyote ile ambapo unakuwa una hofu ile ya kuweza kuanguka. So huo ndio ugonjwa ambao kwa ufupi tu ni hivyo. Kwa hiyo huo ndio ugonjwa ambao unaomsumbua Diamond Platnumz. Leo ndo anatusanua kwamba yeye sehemu ambazo zina umbali mrefu ile kusimama hata kwenye meza ile anahisi kwamba anaweza akajiua, kwake inakuwa tatizo kidogo. Kwa hiyo ukiangalia Mbosso ana matatizo ya moyo. So leo Diamond Platnumz leo ametusanua shida ambayo yuko nayo. Kwa hiyo ana tatizo la acrophobia ambapo yeye kupanda sehemu za umbali zenye urefu kwake ni mtihani kidogo. Kwa hiyo ukiangalia kwenye behind the scene hapo, kulingana na hakimiliki za nyimbo ambayo ilikuwa ina play, hatuwezi ku play. So kwa maneno alikuwa anaongea ni kwamba hawezi, kwamba kwa sababu yeye sasa hivi atafuti utajiri, atafuti hela, umeona, anatafuta tu ku penetrate katika kazi zake. Kwa hiyo alikuwa anaongea na Baba Levo, alikuwa anamtania kwamba hawezi kupanda hapo juu. Mtupisi hapo akamuonyesha mfano the way kwake ilikuwa rahisi kupanda, lakini kwa Diamond ilikuwa kazi ngumu sana kumpandisha pale juu na kuendelea kushuti. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo sometimes zinawakuta wasanii katika harakati za kuwaletea mashabiki zao kitu kizuri. Lakini vile vile Diamond leo ametusanua kwamba ana hilo tatizo. Yes, mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Endelea kuchill nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Lokoma TV underscore. Vile vile tunapatikana YouTube kama Lokoma TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kushare, bila kusahau kulike na kucomment. Until next time, shout out kwa timu yangu yote ya Lokoma TV. Bye bye.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo.